Ndio.
Na ukirudi katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisal, unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama mpaka ulizwe mambo manne.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahu akbar. Yapi ya Sheikh?
Katika haya mambo manne anasema an umrihi fima afnah, umri wako wote umeumalizia katika nini?
Umri wote. Naam. Allahu akbar.
Wa an shababihi fima ablah, na ujana wake aliupeleka katika mitihani gani, aliuchakaza kwa njia gani, aliumalizia kwa njia gani?
Subhanallah.
Wa an ilmihi madha amila bih, ilmu yake aliifanyia kazi gani?
Allahu akbar.
Na jambo la nne akasema wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, na mali yake ameichuma kwa njia gani na ameitoa kwa njia gani. Asila arbaa la budda minha.
Tunapata zingatio gani Shekhe anapoutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wote, alafu anafanya takhsis, anahusisha vijana kwa neno, pamoja na kwa ujana ni katika umri wenyewe.
Allahumma salli. Naam. Hii ina maana ya kuwa unapokuwa katika umri wa ujana una uwezo wa kufanya mambo mengi ya kheri yanayohitaji nguvu.
Ndio.
Mfano qiyamul layl, ukiwa kijana una uwezo wa kusimama muda mrefu.
Naam. Kweli kabisa.
Mfano kwenda haji ukiwa kijana kuliko ukiwa mzee.
Kweli.
Yako mambo mengi ukiwa kijana unaweza kuyafanya kuliko vile ambavyo utakavyokuwa mzee. Kwa ndio maana Mtume akarakiz katika haya mambo manne, kataja umri, ambapo umri maana yake ujana unaingia na uzee unaingia, alafu akaja akakhasis peke yake na ujana kuonyesha kwamba ujana ni neema.
Mzee, naam. Umo muda, naam. Allahu akbar.